Afya sehemu ya CHF. CHF ni mfuko ambao unawasaidia sana wananchi wa hali ya chini kwa wilaya yetu ya Mbozi pale wanapopata matatizo ya kiafya. Lakini kwenye bajeti yetu inaonyesha kule ilipungua kulingana na ule mwitikio hafifu. Ni kwa nini zingefanyika jitihada nyingine za kuhamasisha zaidi wananchi ili wachangie afu turudi kwenye bajeti ambayo ilikuwa mwaka uliopita?
Kwamba ni lazima elimu iende kwa uhakika kwa wananchi wetu, na tuende tutengeneze mfumo sehemu ambayo kwa mfano sehemu ambayo wanalima magimbi, wanapofika ile hatua ya uuzwaji wa magimbi tuwashauri watu wakate CHF. Lakini pia tuna hizi AMCOS ambazo tayari tunazitumia kwa ajili ya kuuza kahawa. Bado nako kule tupeleke elimu, kwa sababu mtu anapima kule kahawa na kilo zake 400, anaweza kakatwa shilingi 30,000 akapata CHF. Kwa hiyo nafikiri tukifanya hivyo sisi kama waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na wenye vitu wa vijiji pamoja na sisi tunaweza tukapandisha hii morali ya watu kuweza kujiunga na mfuko huu, kwa sababu imeonekana huko mfuko uko chini, wananchi wetu elimu bado haijawafikia sawa sawa.
Changamoto kubwa ya kwenye vituo vyetu, kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya, maeneo ya kununua dawa, wanaagiza dawa nyingi, lakini wanazoweza kuzipata katika kipindi husika zinakuwa ni chache. Hivyo inapelekea watu mwamko kupungua. Kwa hiyo moja, tumeshauri sisi kama halmashauri sasa tunaenda kujikita kwenye moja, kwenye kutoa elimu. Lakini cha pili, tuliona changamoto kwa wale waandikishaji. Mfumo uliokuwa unatumika kuwapata waandikishaji kwenye vijiji vyetu haukuwa sawa. Unaangalia kigezo cha mtu mwenye simu ya mtelezo, smartphone. Lakini unakuta wale vijana wengi wa smartphone hawatulii kwenye vijiji. Wanakuwa ni wachakalikaji, ni wanahama maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wanapata changamoto, waandikishaji wanakosekana. Mtu akikosa mtu wa kumwandikisha anaahirisha ajiandikishe. Kwa hiyo tumeona hayo tukienda kuyaboresha, tukiboresha hiyo mifumo na huduma zikawa bora, tunaamini wananchi wengi zaidi watajiunga, lakini pia tutakuwa tumetimiza azma na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inataka kila mwananchi wa Mbozi awe na bima ya afya. Kwa tunaamini sasa mwaka huu tunaoenda tunabariki katika bajeti tunayomalizia, lakini bajeti hiyo tunayoenda kuanza, tunaamini katika hili tunaenda kufanya vizuri.